Majamani, hii mambo ya kupigwa pigwa picha ovyo ovyo sio vizuri, sio vizuri kabisa. Kuna huyu dem hapa alikuwa yuala, tena yuwafanya, namjua vizuri, yuwafanya kwa Bet Mama, na wanafanya wasichana wangapi? Watatu, Muganda, Mfilipino na yeye. Mwanielewa? Sasa huyu dem hapo alikuwa amekula, ameshiba, akasinzia kidogo, yule mwenzake Muganda akaja akampiga picha. Alafu nyinyi mwenda kila mtandaoni kote mwamwandikia rip rip rip. Amekufa saa ngapi majamani? Mbona mwapenda urongo nyie? Mambo mengine before mupost vitu mnafaa mna confirm vitu zingine. Sio vizuri. Huyu dem ni kushiba ameshiba, alikuwa amesinzia, mwenzake akamchukua picha. Basi. Mwapenda urongo nyie.
Watu wengine bwana ni kama pakacha, mwaziba huku lavuja kule, nyumba ya njiani siijengi tena, kila apitaye ni shemeji jambo. Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again, again and again. Guys, I'm not happy at all. Nataka kuaddress hii issue ya huyu mwanadada mwenye alifariki akiwa anakula, yule mwenye alikaa tu hivi akafariki. Nimeona watu wengi wanajua kupiga sana pang'ang'a. Kuna mmoja amejitokezea mpaka anasema kwamba alikuwa anafanya kwa Bet Mama huyu mama, halafu alikuwa anafanya kazi na wenzake, wale wenzake wakampiga picha akiwa amejiekelea hivi, wakaanza kumsambaza kwamba amefariki. Okay, you have the evidence. Thank you my baby girl. Sibishani mimi huwa. Ehe. Na kuna nyang'au nyingine nayo yenye imejitokezea inasemanga kwamba before tuongee kitu tufanye investigation ya kutosha. Tunajitafutia ma likes na ma viewers. Kumaanisha, maana vile anavyoongea ni kwamba sisi tulidanganya kusema huyu msichana kwamba amefariki but hajafariki. Mpaka imefikia mahali anasema kwamba hii video ilianza kusambazwa. Abegi, mu leave my sister alone. Mwenye aliweka hii video kwa account ya TikTok ni Sweet Liz, na Sweet Liz mimi mwenyewe ndo nilimtuma, ni sister yangu na mimi ndo nilomtuma. Kwa hivyo anything yenye ina happen kwa Sweet Liz, kwa account ya Sweet Liz ni mimi huwa nasema. Mwache kumwataki kijinga Sweet Liz, muniataki mimi Matilda. Sijui kama unaelewa vizuri. Mimi ndo nilimwambia Sweet Liz, fanya hii video TikTok, mimi nitafanya YouTube, kwa sababu mimi huwa sina muda wa kufanya video huku na huku. Mnanielewa vizuri? Sina muda wa kuedit video niweke huku na huku. Narudi kwenu nyinyi mabungalala wenye munajifanyanga munajua kuongea. Sisi ni waongo, especially mimi ni muongo. Ngojeni niwaambie kitu kimoja, siwezi nikaleta any information hapa especially ya Kimijikenda nikiwa sijajua vizuri. Kwa hivyo before mpanue hizo dirty mouth zenu, mnapaswa kuangalia vizuri. Kwa hivyo tulidanganya kwamba msichana alikufa, lakini hajakufa. Hajakufa, ni picha tu alifanya kupigwa akiwa amelala. Fikirieni mara mbili before mkuje mropokwe. Fikirieni, mimi sijakosana na mtu yoyote katika hii social media na sipendi kukosana wo, lakini naona mahali kwenye munagusa, munatia punda kidole chenye hamtakiweza. Sijui kama mnanielewa vizuri. Messages ndo hizi. Matilda, pia mimi niko kwa hiyo group ya mchango. Pia mimi mwenyewe niko huko ya huyo msichana. Huyu msichana anatokea Kilifi. Huyu mama anatokea Kilifi. Alikufa kweli, na pale mahali alikuwa ni ofisini. Betty Mama witch. From where hiyo Betty Mama yenye unaiongelelea? Please, kama mnataka kugrowisha akaunti zenu, muzigrowishe kwa njia nzuri. Halafu hii story ingelikuwa ni ya uongo, Huyu mama, hii familia yake ingetoka kujidefend, kumdefend mtoto wao kitambo. Hata mimi mwenyewe ningerudi hapa kuambia hii story ilikuwa ni ya uongo, ni porojo, alifanya kupigwa picha. Kwa hivyo familia yake imenyamaza kabisa, munaweka tu ma RIP, eh? Mumijikenda, habari zimefika mpaka huko Kilifi, lakini bado wamenyamaza tu. Wamenyamaza, msichana hajakufa, wajue kabisa mtoto wao hajakufa, alafu afunge midomo. Mko sawa kwa akili ama ni kwa sababu tu kama ulijiharibia jina, ulijiharibia from before, my sister, hauwezi ukarudisha trust tena ya wana Gulf wa kutrust. Never, it will not happen, haitawahi tokea. Uliharibu trust yako wewe mwenyewe na mikono yako hivi, na nilikuona kujenga jina ni rahisi, kuliharibu inaharibiwa na sekunde moja tu hivi. Sasa saa hii unajifanya unawapaka masaje, kuongea, kutetea Waarabu, kutetea ili wakuone we mzuri. My sister, mimi siwezi onekana mbaya wala mimi siwezi kuonekana mwongo, kwa sababu mimi nikileta information hapa, hiyo story ikiwa ilikuwa ni ya porojo, si ya ukweli, narudi tena hapa na nawaambia ukweli. Eti ingelikuwa hiyo story ni ya ukweli, mungeipata huko Citizen Nipashe. Citizen Nipashe which? Which? Hiyo Citizen Nipashe. Sharon alienda kama kichwa kiko mbali, mwili uko mbali. Rehema alienda kama hizi zote joy zote zimetokana. Citizen Nipashe mbona haikutangaza? Maiti ngapi zinazofika huko? Zikiwa hata matumbo hazina. Twendeni nalo. Ehe. Wagonjwa wangapi wenye wanaenda kwa wheelchair hapo airport Jomo Kenyatta? Mbona hiyo Citizen haitangazi? Ati ingelikuwa hii story ni ya ukweli ingetangazwa kila mahali. Shut up your big mouth. It's better unyamaze kuliko kuja kuongea vitu zenye hazina maana. Hii ni kufanya sasa content creator wengine ni waongo. Tunadanganya, we are a very big mumus. Wewe ndo mkweli, hakuna siku utakuwa mkweli. Ni vile sijaamua tu kikimwaga, but nikiamua kukimwaga nitakimwaga cha ukweli. Mimi ni yule Matilda. Kwa hivyo ujinga wa kujifanya unatetea Waarabu, ujinga wa kujifanya unaropokwa vitu zenye haujui, nifuate mimi. Tumana marafiki zako wanifuate mimi, waniulize hii story Matilda ni ya ukweli, takuelezea. Huu ni Mijikenda, mimi ni Mijikenda. Kwa hivyo any story ya Kimijikenda ifanyike, nitawaambia mimi, na nielewa vizuri. Kwa hivyo story ya kuja hapa kwamba mnasambaza msichana hajakufa, huyu msichana anahitaji msaada wa kuregeshwa Kenya. Sio kama unanielewa. Huyu msichana alitiliwa sumu kwa nyumba ya bosi wake na akapelekwa ofisini na alifarikia ofisini. Na kuja mnatuambia hapa nyinyi waongo. Hata angalieni ingekuwa ni kweli ingesambazwa Citizen, Citizen ukwaju na bibie. Msichana anahitaji msaada saa hii apelekwe Kenya, munabaki tu hapa kupiga midomo yenye hainanga maana. Ngojeni niwaambie, huyo msichana alifariki na anahitaji msaada saa hii apelekwe Kenya. Mnanielewa, anahitaji mchango. So kuna vitu zenye tuna karatasi zenye zinamaliziwa, after hapo nitakuja kuziweka hapa. Kwa hivyo mtu kuanza kuharibu kwamba huyu msichana angekuwa hajafariki angejitokezea kitambo. Ni nani mwenye anataka kifo? Nani mwenye anataka kifo wewe? Nani mwenye anataka kifo? Nani mwenye anataka kifo? Hakuna mtu mwenye anataka kifo. So angekuwa hajakufa angejitokezea kitambo kuja kujidefend. Ama mimi ningefuatwa Matilda, huyo mama unayesema kwamba amefariki hajafariki. Hii mnakuja hapa, ona kwanza, naona mkono wa mtu mwingine. Hiyo ni ofisi kwa taarifa yenu. Alikuwa ofisini, alifanyiwa hicho kitendo kwa nyumba ya bosi wake, alafu akampandisha gari akamleta kwa ofisi. Huyu msichana alifarikia kwa ofisi, tutakuwa arrested. Si nianze mimi kwanza, niwatumie location wanifuate. Kupenda kujipendekeza kwa ujinga tu.